Now back kwenye story tulizo nazo leo, tupo na Baraka the Prince. Sasa recently ana kazi zake mbili ambazo ameachia. Nipe Nguvu ambayo ameachia kama 3 weeks back. Ukitazama kupitia YouTube channel yake ambayo ni mpya, ina viewers 1,500, something like that. Then one week back ameachia kazi yake nyingine ya Nimekoma ambayo hadi sasa hivi ina viewers 50,000. Wengi wanachozungumza ni kwamba ukimsikiliza Baraka the Prince, ukisikiliza muziki wake, ni moja kati ya wasanii ambao wanajua sana, sio kitoto wala sio mchezo. They're so good kwenye uandishi, lakini pia wako vizuri sana kwenye vocals na nini, yani yuko vizuri, muziki wake is doing great. Ila mbona viewers ni chache on YouTube? Hilo ndo swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza. Na ukiangalia sasa hivi watu wanatazama sana viewers, trending and stuff like that. Ila ikija kwa Baraka the Prince, pamoja na ukubwa wake kwenye hii tasnia, lakini ana uhaba wa viewers na nikasema kwenye YouTube channel yake. Na kupitia refresh ya Wasafi TV tupige story na Baraka the Prince, na ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo. Moja kati ya sababu ambayo ametoa ni kuhusiana na management yake ya nyuma ya Rockstar ambayo iko chini ya Seven Mosha, na kuna vingi ambavyo amevizungumza humo ndani kuhusiana na record label yake kumbania, kuna kule kufunga, kuishikilia YouTube channel yake mara ya kwanza mpaka akalazimika kufungua nyingine. Kwa hivyo msikilize.
YouTube imekuwa kweli ni changamoto kwa upande wangu, lakini this time nimeamua no, tunaenda hivi hivi kwa sababu uzuri YouTube unajua haiwezi kuzuia nyimbo kwenda mtaani, nyimbo kuingia kwenye chart. Unaweza kusema Nimekoma sasa hivi, ukiongelea nyimbo tano kubwa nchini huwezi kuacha kuiongelea Nimekoma. Lakini still YouTube kuna mieusho mieusho hiyo inaendelea, and still nyimbo inaingia kwenye chart, radio karibia zote imeingia kwenye TV station karibia zote, ni still inapata rotation nzuri kwa sababu ni kazi nzuri na ni video nzuri. So YouTube nadhani kitu cha kwenda nacho taratibu tu na tutakisort. Kama nilivyoongea tangu mwanzo, YouTube yangu ya mwanzo ile alikatalia 7 na mpaka leo ipo mikononi mwake. YouTube yangu ya sasa hivi ni mpya kabisa. Ile Vevo sikuweza kuendelea nao kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo tukaona nisitishe kwanza mkataba na Vevo, then nifungue YouTube ya kawaida tu. Ile Vevo nitakuja kuitumia kwenye matumizi mengine. Unajua mimi bado kimkataba nilikuwa bado nafanya kazi na wale jamaa. Kwa hiyo sikuwa hata na ile power ya kusema maybe nipewe YouTube yangu kwa kile kipindi, kwa sababu tulikuwa bado hatuja terminate mkataba kimaandishi, tulikuwa bado hatujamalizana kwa sababu mkataba wangu umefika mwisho. No, tulisitisha kufanya kazi kwa sababu ambazo tayari nadhani kila mtu anazijua, nishaziongea. Lakini bado kuna makubaliano ambayo tulikuwa bado hatujafika mwafaka, iliyopelekea mpaka still YouTube yangu akawa bado wanaihold wao. Kwa hiyo sasa hivi tuna deal na hii mpya, japokuwa changamoto ni hizo, lakini tunajitahidi kupush na watu wanaelewa, sababu unajua hata wale subscribers ambao kina 7 na makatalia ni mafans wangu, sio mafans wa 7 wala sio mafans wa mtu yoyote. Kwa hiyo najua watagundua tu, wataachana na ile na watakuja huku kwenye YouTube nyingine. Nitaendelea kupata kazi zangu kama zamani na kama kawaida. But this time mwanangu, hamna mtu anafeli na kazi, wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Sometimes mimi kuna mafans naweza nikakuonyesha hata DM zao bro. Kwa mfano naweza nikakuonyesha hapa kitu uone.
Anasemaje? Sio walimwengu lakini.
Swali mwengu, kuna mashabiki hapa kwa mfano umeona wanalalamika. Wanalalamika kuhusu YouTube yangu na viewers hawapandi, au sio? Kwa hiyo mwisho wa siku ni vita, unajua hii ishakuwa ni biashara kubwa, na sijui hata niliwakosea nini, unajua mpaka inafikia hatua hiyo, kwa sababu mimi unajua nilishaamua ku move on, nikaamua mimi ndo niliacha unajua kufanya nao kazi kina Seven Motion. So kwamba eti labda wao ndio waliacha kufanya kazi na mimi, no, mimi ndo nili stop. Na mimi ninavyojua principles za biashara, huwezi kumforce mtu kufanya kazi na wewe, kwa sababu pale mimi nilikuwa nafanya kazi kama mwajiliwa, unajua mimi nilikuwa chini yao kwa kila kitu. Tumefunga mkataba, mimi si mkataba unaweza kuvunjika na kila mtu aka move on, lakini nashangaa wao wai wameshindwa ku move on, still bado wanang'ang'ania mambo yangu, wanang'ang'ania brand yangu. Na ukiangalia hata hiyo YouTube ya zamani nilimwambia Seven, basi kama mmekataa YouTube badilisheni jina, mimi mnipe jina langu, sababu sasa hivi mwenye haki ya kumiliki hilo jina ni mimi mwenyewe. Still wamekataa.
Sasa sijajua ni nini, yani sijajua ni kipi ambacho nilikifanya au ni kipi ambacho kinawafanya wao kila siku kuendelea kupambana mimi tena mtu mmoja, kijana mwenyewe mdogo.
Lakini Baraka hakuishia hapo, ameenda mbali zaidi na kumwomba waziri mwenye dhamana Dr. Harrison Mwakyembe aweze kuchukua hatua za kisheria ili kuweza kukomesha watu ambao wanairudisha sanaa yetu nyuma kimaendeleo.
Kwanza kabisa mheshimiwa sasa hivi wanachotakiwa kukifanya kwa ushauri, angetuangalia na wakaiteki ajira serious na kutusaidia kukomesha ama Babylon ambao wanazidi kurudisha sanaa yetu nyuma na kuteketeza sanaa yetu, kwa sababu mwisho wa siku unajua, mimi naweza nikaongea kama Baraka na watu wakateki hizi, au sio? Watu wakachukulia Baraka always waga ni mtu wa kuongea, Baraka kila siku, Baraka kila siku, Baraka. Sasa inapofika hatua mtu anang'ang'ania YouTube yangu, mimi nataka kuteketeza career yangu. Inapofika hatua mtu anaenda kuibeach YouTube yangu, anacheza na numbers, kwa sababu IT wanaweza wanashuka, wana stack, mimi nataka kuteketeza career yangu. Kwa hiyo Mwakyembe atusaidie, waweke sheria ngumu, hususan kuanzia hizi company ambazo zina sign wasanii, wasanii wapate haki zao za kimsingi, hizo kampuni zipate haki zao za kimsingi, tukuze sanaa yetu. Tunahitaji sana msaada wa government kuweka sheria ngumu, na ikibidi tungetafutia wanasheria wanaojua entertainment vizuri kwa ajili ya kutusaidia upande wa entertainment. Yeah, kwa sababu tunaonewa bro na tunateseka, mwisho wa siku si ndo tunaojua machungu ya tunaoyapitia. So yani tunaomba sana government ya Tanzania itusaidie, ili kwa sababu ni watu wachache tu bro, sio wengi, na ni watu wachache sana ambao wako na nia mbaya na hii sanaa ya nchi yetu. Ni watu wachache sana ambao wana plan mbaya na hii sanaa ya nchi yetu. So wote, watu wengine kweli wapo real na wana support. Kuna wengine wapo kwa ajili ya kukuumiza, tena hususan inapokuja swala la kukataa kufanya nao kazi. Yaani ukishawakataa kama mimi sitaki kufanya kazi na wewe, inakuwa ni vita tena sasa, na wanajisahau kama hii ni kazi ambayo mtu yoyote yule ujue anapofanya kazi sehemu yoyote huwezi kumforce aendelee kufanya kazi kama ameona kabisa hapa no, kwamba nilifunga ndoa na Seven Mosha au tulifanya nini.
Unasema?
Ndio nakuuliza kwa sababu yani inavyokuwa kama eti mimi hawataki kuniacha ni move on and still bado hawasimamii career yangu and still hakuna chochote wanachokiwekeza ndani ya hii miaka mitatu yote mimi nimekaa kimya tangu nitoke kwao. Hakuna chochote hata kimoja walichokifanya kwangu, na bado still unang'ang'ania vitu vyangu. Una maana gani?
Umefunga naye ndoa.
So tumefunga naye ndoa, ndio maana nakwambia, na maana kwani hii ilikuwa ni ndoa? Mimi na Seven kwamba tulifunga ndoa, kwamba hata kama tungefunga ndoa watu wanaachana buda.
Anakupenda sana Seven.
Ananipenda ni anipendi, usema anaipendaje sasa tena?
Anaendelea kushikilia vitu vyako.
Anipendi, ananichukia, anachukia career yangu. Angekuwa ananipenda angenipa mimi mali zangu nikaendelea na maisha yangu bro, au sio? Anipendi, anataka kuua career yangu, na mimi sitakaa nikaacha kuliongea hili, nitaliongea mpaka nakufa bro, nakwambia ukweli. Yani hata kama mtu anakuja kuniwekea yani kisu shingoni, nitaongea yani, I say huyu ndio shetani wa career yangu.
Mzimu. Nani tena?
Seven Mosha.
Unasema?
Ndio shetani wa career yangu Seven Mosha.
Ambalo linakutesa mpaka sasa hivi, ili shetani linakutesa kwa miaka mitatu.
Mimi anitesi, atakuja mwisho wa siku kujipa tabu yeye mwenyewe tu bro, kwa sababu kuna sheria pia buda. Yeah, kuna sheria, tutaenda kwenye masheria huko, BASATA watatuita, taletea detail tena baada ya hapo.